Ayuha nnasu, uhayikum bitahiya, tahiyatu min indillahi subhanahu wa ta'ala, tahiyatu mubaraka, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'ala al-islama dinana wa ja'ala al-Qur'ana kitabana wa ja'ala Muhammadur Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam an-nabiyya, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na mapenzi makubwa kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, jambo la kwanza na wahusieni pamoja na kuikumbusha nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah, kwani katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiko yaliko mafanikio. Ama ndugu zangu katika imani, leo darasa yetu tutazungumzia mambo ya mahanjumati. Leo tutazungumzia adabu ya biriani ya watu wazima. Kwa nini leo tutalizungumzia biriani la watu wazima? Hili biriani la watu wazima ndio linafanya ndoa kutulizana. Hili biriani la watu wazima linapowekwa vikorombwezo, basi chakula chake huwa kitamu yahe. Lakini kikikosa vikorombwezo, hata mboga ikakosa kitunguu na limao au zile, basi ukiila ladha yake inakuwa ndogo, ladha yake inakuwa chungu. Kwa hivyo leo tutazungumzia adabul jimai, adabu ya kuiendea tendo la ndoa, adabu ya kuendea mambo ya mahanjumati. Ama ndugu zangu katika imani, anasema qala bin Qudama rahimahullahu, anasema bin Qudama rehma za Allah ziwe juu yake, wayustahabu an yulaibu imraatahu qabla aljimai, anasema inapendeza, wayustahabu, inapendeza, an yulaiba imraatahu qabla aljimai, kumwandaa mke wako, kumwandaa kipenzi chako kabla ya kumwingilia. Hapa ndiyo kwenye shida. Kabla hujafanya naye mapenzi, hapa ndio shida. Hebu tutizame nini maana ya mapenzi. Mapenzi ni maneno mazuri, matendo mazuri wanayofanyiana kati ya mume na mke, kuanzia kuchomoza kwa jua mpaka kuzama kwa jua. Lakini leo mapenzi tunayafanya tukiwa sehemu ya eneo, tukiwa katika ule uwanja, basi kila mmoja ndo anajua hapo ndo yuko katika mapenzi. Mapenzi yanaanzia ndani, mapenzi yanaanzia kwa message. Sasa adabu za jimai, adabu ya tendo la ndoa, adabu ya mambo ya mahanjumati. Jambo la kwanza, kabla hujakutana na mkeo, unatakiwa kumwandaa. Mke anatakiwa kuwa msafi, mashallah, mwanamke anatakiwa kujipamba, mwanaume pia naye anatakiwa kujipamba awe msafi, kuzingatia mwanaume kupiga mswaki, kukoga vizuri ukanukia. Lakini mwanamke pia kuandaa mazingira yako. Mechi yoyote lazima uwanja uwe mzuri. Uwanja ukiwa mbaya, basi hata mechi haiwezi kuwa nzuri. Leo waandika katika shuka, karibu bwana nikupe yote. Tumswalie Mtume. Mwanamume kabla hajaenda katika mazingira ya uwanja, kumeshaandikwa karibu bwana, karibu bwana we. Lakini mke ashajipendeza kwa maneno mazuri, ashajipendeza kwa mavazi yalikuwa mazuri, amsubiri mume wake. Sasa katika adabu, baada ya watu hao wote kuwa wasafi, kuwa wote smart, very smart, wanataka kuliendea jambo hilo, anasema Bin Qudama rahimahullahu, wa yustahabu, ni sunna au inapendeza, an yulaiba mraatahu qabla aljimai, kumwandaa mkeo kabla ya kumwingilia, kumchezea chezea. Ukamchezea mwanamke, sio enda kama ng'ombe. Kuna mwingine katoka zake huko kama enda kupanda punda vile, moja kwa moja titi mtama ti, hata kuingia titi kashamaliza. Mambo gani hayo? Ndio ukakuta leo wanawake ndani ya nyumba wanalia, wanatoka ndani ya nyumba wanakwenda kutafuta vijana shababi kwa ajili ya kuwakidhia haja zao. Wanaume wana tabu. Tusikilize mambo haya. Sasa Bin Qudama anasema litanhadha shahawatuha, kitendo cha kumwandaa mkeo, kumchezea chezea, Ukamwandaa ukamchezea chezea, anasema litanhadha shahawatuha, ili aamke matamanio yake, awe na hamu ya tendo la ndoa. Anasema fatanala min ladhati ljimai mithlu ma nalahu, anasema fatanala, atapata hamu min ladhati ljimai mithlu ma nalahu, wakati huo atapata starehe. Mwanamke yule atastareheka wakati anachezewa, mfano wako wewe mwanaume ambaye unataka kumuingilia, unataka kukutana naye katika tendo la ndoa. Sasa starehe ya tendo la ndoa ni starehe ya watu wote, lakini starehe hii leo imekuwa ya mtu mmoja. Mtu kakurupuka huko, katoka moja kwa moja mbio mbio tititi, anakwenda kwa mwanamke na jasho zake, katoka kubeba polo la mchele, moja kwa moja anakwenda kule, anapiga mtama, anataka kufanya mambo. Ndio maana leo wanaume wote wanasema wanaume bwana wana tatizo la nguvu za mambo fulani. Hakuna mwanaume mwenye tatizo la mambo hayo. Unakuta yale maandalizi yamekosekana. Anasema Bin Kudama, anasema qultu, nikasema tukabiluha, katika maandalizi ya kumchezea mwanamke, anasema tukabiluha, utampiga busu, ndio umefika kwanza, unamkisi vizuri. Wakati huo ushapiga mswaki, wallahi wamkisi katika shavu lake la kulia, bibie naye akukisi katika shavu lako la kushoto, akwambia njoo bwana. Swallu ala nabi. Raha iliyoje, kila mmoja apata raha. Lakini pia watughamizuha, mwanamke atamkonyeza konyeza mwanaume, atamtolea macho, atamkonyeza konyeza. Watalmizuha, atamrembulia mwanamke. Tumia jicho lako katika kumrembulia mume. Leo wanawake wanashindwa kutumia viungo vyao. Hebu mrembulie bwana, mrembulie bwana, mtolee jicho, mrembulie, legeza macho yapeleke chini, yarudishe juu, legeza shingo yako. Anasema Bin Kudama, wewe unafikiri ndoa ikiendeshwa katika mambo haya, vipi watu watastarehe katika ndoa zao? Kwa hivyo wakati watalmizuha, wakati anamrembulia, anamtolea, anamrembulia, huku anampa maneno mazuri. Mwanamke anampa maneno mazuri mumewe, sultani wangu, bei, my chocolate, my honey, my sweetheart, my everything, wewe ndio kila kitu kwangu. Kilicho chema ni chema, hakibadili tabia. Busara na nia njema Allah amekujaalia, na kuombea salama na nyota kukung'aria. Asijua kukupenda hana raha ya dunia. Wallahi, mwanamke unamtolea maneno mazuri mumeo wakati walilembua jicho. Lakini pia mwanamume sasa, faidha raaita annahu qad jaaha mithla ma jaaka, pindi ukishamuona yule mwanamke ashakuwa tayari, ashakuwa tayari, hamu ile shamjia, kama wewe jinsi ilivyokujia, starehe shamjia kwa kasi. Basi anasema Bin Kudama, anasema wakataha, utamuingilia sasa wakati huo. Haya ni tofauti. Leo watoto watu wanateseka katika nyumba, mume anakuja kama ng'ombe vile, mtu katoka huko na jasho anachanua, huo mlango si utabomoa, hata huo mlango utakuingia, lazima utumize vigezo. Wafungua taratibu, unaingia ndani katika nyumba huku wabisha hodi, lakini moja kwa moja hata hodi ubishi, unaingia na guu ti moja kwa moja. Ndugu yangu, utaua. Mapenzi hayapo hivyo. Mapenzi ni starehe, mapenzi ni raha. Raha hii kila mmoja anatakiwa ipate, si mtu mmoja. Lakini tukimalizia na darasa yetu ya kwanza, anasema baada ya kumbusu, baada ya kumuingilia, fa in faragha qablaha, kama mwanaume fa in faragha qablaha, akiwa ameshamaliza kabla ya mwanamke, ikiwa ashamaliza ile haja yake, bimaana ndo ashapizi pale kabla ya mwanamke, kuriha lahu nazuhu hata tafzai, anasema basi ni makuruhu kutoa utupu wake. Ikiwa mwanamke hajamaliza, wewe mwanaume ushamaliza, basi mwanaume hutakiwi kutoa utupu wako, unatakiwa upige kazi mpaka umalize, mwanamke naye afike. Kama safari ilikuwa kianzia daraja bovu inaelekea Kwerekwe, umeishia Amaan Stadium, basi unatakiwa upige kazi mpaka mwanamke naye unahakikisha ashamaliza. Kwa ushahidi wa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema Lima ruya an Anas bin Maliki, kwa maelezo yaliyopokelewa kutoka kwa Anas bin Maliki, qala, anasema kara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anasema idha jamaa ar-rajulu ahlahu falyuksiduha. Idha ma jaa ar-rajulu, pindi mwanamume akimwendea mkewe. Idha jamaa ar-rajulu, pindi mwanamume akimwendea mwanamke katika tendo la ndoa, falyuksiduha, amfanye kweli, anatakiwa apige kazi. Sio umepiga kidogo umechoka umelala pembeni, bwana njoo mie kiuno kinaniuma. Hautaki kufanya hivyo, unatakiwa ukimwendea mke basi upige kazi. Thumma kadha hajatuhu, mpaka haja yake itakapoisha. Kwa hiyo tutaendelea katika darasa yetu ya pili, vipi mwanaume anatakiwa kufanya anapoliendea hilo jambo la adabu za tendo la ndoa. Wa hadha, salamu alaikum ala man ittaba alhuda.